Asante mpenzi mtazamaji wa meza yetu ya madhabahu, tunapenda kualika tena kwa ajili ya kipindi kingine kizuri, kipindi ambacho kimeweza kutukutanisha hapa katika kanisa letu la KKKT usharika wa Himo, na tunaweza kujadili mada mbalimbali. Na siku ya leo tuna neema kubwa, tumeweza kutembelewa na wageni. Tuna wageni wa kwaya ya wanaume kutoka pale usharika wa Mwika Kati, vile vile tunao kwaya idara ya wanawake kutoka pale usharika wa Nganyeni. Kwa neema ya Mungu basi tumeweza kukutana nao, na siku ya leo katika meza yetu tumewalika na tunaweza kujadili mada mbalimbali ambazo hizo zinahusika katika malezi. Tunajua kwamba wanaume kwa wanawake kwa pamoja wanahusika katika malezi mbalimbali. Basi siku ya leo tunajadili kuhusiana na sauti ya mwanaume. Je, mpaka leo mwanaume ana sauti? Na kwa siku ya leo tunao wageni, tunao ndugu yetu atajitambulisha jina lake. Karibu.
Naitwa Elvis Mori kutoka usharika wa Mwika.
Asante Elvis Mori kutoka usharika wa Mwika. Tunao ndugu mwingine hapa, karibu.
Naitwa Evarist Materu kutoka usharika wa Himo.
Kutoka usharika wa Himo tunaye Evarist Materu. Ndugu Mori, tunapozungumza sauti ya mwanaume, je, kwa mtazamo wako mpaka leo mwanaume ana sauti? Karibu.
Kwa maisha ya sasa hivi mwanaume anaonekana kama ni mtu asiyekuwa na sauti, kwa sababu wanaume wengi tumekuwa tukiishi maisha ya kujisahau na kupoteza thamani au maana yetu ya kuwa baba wa familia. Mara nyingi kutokana na wanawake kuwajibika zaidi kwenye changamoto ya kutafuta kipato, wanaume tumerudi nyuma tukawatazama wanawake, na wanawake wanapokuwa ndio chanzo cha kipato nyumbani, watoto wasome, watoto wavae, watoto wale, na imebidi sasa wamama wakawa ndio wenye sauti nyumbani badala ya wababa wengi kuwa wenye sauti nyumbani. Kwa mfano, utakuta mama anawajibika kuhakikisha kwamba mtoto anakula, mtoto anavaa, mtoto analipiwa ada. Hata siku moja mtoto hajawahi kuona baba akimpa senti moja kwamba nenda kanunue kalamu, nenda kanunue daftari, nunue uniform, nunua nini, vyote vinatoka kwa mama. Kwa hiyo sasa baba anapojitahidi hata kupaza sauti yake, mtoto haoni kama ni kitu cha thamani, kwa sababu amezoea kuona kwamba mama ndio amebeba majukumu yote nyumbani. Kwa hiyo sauti ya baba inakuwa haipo kwa sababu wababa tumejisahau kutekeleza wajibu wetu katika familia. Asante.
Asante. Kwa hiyo inaonyesha wamama wamechukua nafasi ya wanaume Turudi kwa upande wa pili.
kabisa.
Mwanaume ana sauti?
Ni kweli ndugu yangu ameongea ukweli sana. Alichozungumza ni ukweli kabisa. Ukiangalia katika maandiko yanasema kwamba Mwenyezi Mungu alimuumba Adam na Hawa. Na katika maandiko hayo mwanaume alipewa kazi ya kufanya kazi kwa bidii, kwa jasho, yani ale kwa jasho, na mwanamke alipewa kazi ya kutunza familia. Lakini kwa sasa hivi mwanamke amekuwa ndo mtu wa kufanya kazi kwa jasho, kwa kutoka jasho, na mwanaume amerelax, hafanyi kazi. Sasa ni kweli kwamba katika familia mwanaume sasa hivi hana tamko, hawezi kutamka kitu chochote kwa sababu hafanyi majukumu yake, hatekelezi tena majukumu yake kama maandiko yanavyonena. Kwa hivyo basi, katika kufanya hivyo basi imesababisha familia nyingi kutokukizi mahitaji yao kwa watoto wao. Ukiangalia vijana mpaka sasa hivi hawana maadili mema kwa nani? Watoto wengi hawana maadili mema kwa wazazi wao. Ukiangalia hata baba nyumbani hawezi kumkemea mtoto wake ambaye ametenda jambo ambalo ni ovu. Mtoto wa kiume anaweza akatoka mwenye miaka 12, ametoka ameenda zake kuzunguka huko, kuzurura, kunywa pombe, akirudi anamkuta na baba naye amelewa. Mama ndo anapambana kuchukua majukumu hayo. Lakini ukiangalia sambamba na hapo tena, jambo lingine ni kwamba ukiangalia hata sasa hivi ukienda nyumbani unamkuta baba ndo kule yuko anafanya, anafua nguo, anapika chakula. Unauliza mama yuko wapi? Mama ameenda sokoni, mama ameenda mahali fulani. Kwa hiyo ukiangalia kwa hali kama hiyo, kwa kweli majukumu ya kwetu ya wanaume kama wanaume tumewaachia wanawake. Ukiangalia sasa hivi hata katika sharika zetu wanaohudhuria kanisani katika kusali na nini ni wakina mama. Asilimia 80 ni wakina mama, asilimia 20 ni wakina baba. Kwa hali kama hiyo basi unakuta nyumbani hakuna hofu ya Mungu.
Na katika mtu kama hamna hofu ya Mungu, wale watoto wanavyolelewa, analelewa katika hali ambayo ni ya kutokujua kwamba nini anachostahili kufanya katika dunia hii. Kwa hivyo basi tungekuwa tunasimama katika imani vizuri, tukasimama kama sisi kama wanaume vizuri, tukawa kama kichwa cha mke na katika nyumba, basi tungesimama vizuri na familia ingesonga mbele vizuri, watoto wangekuwa na nidhamu.
Asante, asante, asante sana Materu kwa mchango wako mzuri. Tumemsikia mjumbe amezungumza maeneo mawili. Eneo la kwanza, wanaume wamekosa hofu ya Mungu, ndio maana wamekosa sauti nyumbani. Eneo la pili amezungumzia habari ya uvivu, hawafanyi kazi, wanawake wakachukua nafasi. Unakubaliana na mjumbe?
Nakubaliana na hoja yake kwamba wanaume wengi ni kweli hawafanyi kazi, hawajibiki nyumbani. Utakuta baba anatoka asubuhi, anazunguka na barabara akifuata vileo, kunywa pombe, kutafuta maneno yasiyokuwa na maana mtaani, anazunguka, anazurura asubuhi, anarudi saa 6, anatafuta chakula cha mchana, akila, anarudi tena barabarani, anarudi usiku akiwa amelewa, analala. Kwa hiyo majukumu mengi ya kikazi nyumbani wababa pia hawafanyi, na hilo ndio limekuwa changamoto ya familia nyingi kukumbwa na wimbi la umasikini, kwamba kiwango cha umasikini kinaendelea kuongezeka kwa upande wa kina baba, kwa sababu wababa wengi hawafanyi kazi. Na ukiangalia pia kwamba baba ili uheshimike ni kuwa na fedha nyumbani. Sauti ya kukoroma bila kuwa na chochote mfukoni haisikilizwi, lakini ukawa na kipato mfukoni na ukatoa ile sauti yako kama baba, unaheshimika kwamba huyo ni baba amekuja, sauti ya baba imesikika, kwa hiyo utii unakuwepo. Lakini unafika unatoa tu sauti ya kukoroma, una chochote, hujanunua chakula, hujanunua sukari, hujafanya nini, ile sauti yako ukitoa tu inaonekana kama ni debe tupu limepigwa upepo, kwa hiyo haisikilizwi,
Asante, asante sana mjumbe. Mpenzi mtazamaji, wanaume tunaambiwa kama unatoa sauti na huna hela, ile ni sawa na debe tupu. Kifupi, sauti ya mwanaume ambayo ina hela ni kelele.
ni kelele.
Asante. Tupate mjumbe mwingine ambaye anaweza kuzungumza habari ya sauti. Mwanaume ana sauti kwa sasa? Kama anayo, ni nini kinatuambia mwanaume ana sauti? Kama hana, ni nini kimesababisha? Karibu mjumbe.
Asante mwongozaji kwa kunipa nafasi. Nimewasikiliza vizuri na kwa makini wachangiaji hoja, lakini kuna hali ambayo nimeona kwamba inaweza ikaleta utata kwa sababu wamezungumzia swala la ujumla la hali ya wanaume katika familia. Mimi binafsi nimeona kwamba ni jambo ambalo kwa kweli lingerekebishwa, kwa sababu najua kuna wanaume ambao wanatimiza wajibu wao katika nyumba kwa uzuri kabisa na kwa kufuatana hata na maandiko, na watu wanaume kama kwa kweli ni wanaume ambao tunatakiwa tuwasifu kwamba wanatimiza wajibu wao katika familia, wanakaa vizuri kabisa na wake zao, wanafanya mipango mizuri ya maendeleo katika familia zao, wanashirikiana katika kulea watoto vizuri. Kwa hivyo unakuta kwamba wanaume kama kwa kweli ni aina ambayo kwa kweli tungetakiwa tuwasifu na tuendelee kuwaombea kwamba wawe ni kioo kizuri katika jamii. Lakini la pili ni kweli kwamba wachangia hoja kama walivyozungumza, pamoja na wale ambao kwa kweli wako vizuri, wana mahusiano mazuri na wake zao, wana mahusiano mazuri kabisa na watoto wao. Sasa kuna baadhi sasa ambao sasa wamekuwa ni tatizo katika familia, na wachangiaji hoja wametoa maelezo mazuri. Kuna sababu za kimsingi ambazo zimewafanya washindwe kutimiza wajibu wao kama maandiko yanavyosema kwamba wao ndio vichwa vya nyumba, ndio vichwa vya familia. Kwanza ile swala la kutokuwa na matumizi mazuri. Kuna ambao kwa kweli wana kipato, lakini shida yao wanaelekeza wapi hicho kipato chao. Unakuta kwamba baada ya kukielekeza katika familia, kutunza mke, kutunza watoto, kuleta maendeleo katika jamii, sasa wameelekeza katika matumizi ya anasa ambayo hayana tija, hayana faida katika jamii. Kwa mfano, kuna ambao kweli wanafanya kazi vizuri kabisa, lakini mapato yao yameishia kwenye pombe, mapato yao labda yameishia kwenye uzinzi, Na mambo mengine ambayo hayana maendeleo mazuri katika familia. Kwa hiyo kwa mdahalo huu nadhani mahali tungejikita ni kwamba ni aina hii ya wanaume ambao kwa kweli wamekuwa ni mzigo katika familia. Na nishukuru kwamba kama sio vile wamama wamejitahidi na wamama wengi kweli hakati tamaa pamoja na tabia ambayo sio nzuri ya nani waume zao, lakini nashukuru kwamba wamama wengi kweli hawajakata tamaa. Kwa hiyo sasa tunachotakiwa sasa tukifanye, hawa ambao sasa kwa kweli hawawajibiki katika familia, hawana mahusiano mazuri na watoto, hawana mahusiano na wake zao. Sasa hawa ni watu ambao sasa ni wanaume ambao kwa kweli tungeangalia ni mbinu zipi tuweze kuwabadilisha ili wote kwa pamoja tuwe na familia zetu ziwe na malezi mazuri ambayo yatachangiwa na baba na mama, na wakikaa kwa pamoja, kwa vyovyote watoto watakuwa katika maadili mazuri.
Asante mjumbe, tunashukuru kwa mchango wako. Tungependa kufahamu jina lako.
Mimi naitwa Fanuel Silayo, ninatoka usharika wa Mwikakati.
Asante sana mzee Silayo kwa mchango wako mzuri. Asante. Tumekumbushwa tena hapa, tumepata jambo lingine kwamba sababu mojawapo inayopelekea mwanaume kukosa sauti ni matumizi mabaya ya kile unachokipata. Unapata lakini kinatumika vibaya. Asante sana mjumbe, Mungu akubariki. Karibu mjumbe, tungeomba tufahamu jina lako na asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu.
Naitwa Jackson Wiso, ni mzee wa usharika wa Himo.
Karibu.
Labda tuombe wachungaji na viongozi wa serikali, wa kanisa waongee na uongozi wa serikali wa juu kabisa, kwa sababu wanaume wengi sasa wameishia kwenye pombe, kwa sababu mfano unakuta duka ni la chakula, la bidhaa za chakula kama sukari, mchele, hivyo vitu vya nyumbani. Unakuta kuna zile pombe hizi za plastic plastic. Unafika saa 12 asubuhi tayari unakuta kuna inapimwa kabisa, kuna ya 500, kuna ya 1000. Unakuta na TV wamekiwa pale sasa hivi kabisa, wamekaa wanaangalia mipira iliyopita nyuma. Unakuta wamekaa hawafanyi kazi, wanakaa mwisho yake wanaishia kwenye wizi. Mfano kama sasa hivi watu wanavuna mahindi shambani, katikati unakuta mahindi yameibiwa, wanaiba ile mahindi kwa sababu hawataki kufanya kazi, wanataka waende kwenye pombe. Unakuta saa zote maduka kama yale yana pombe. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba usharika kama usharika wetu au viongozi wa dini wapambane sana na uongozi wa serikali ngazi ya juu kabisa. Yale maduka kama ni la chakula la chakula, la vinywaji vinywaji, japo si kanisa halitaki vinywaji. Pia ule muda wa vinywaji, kama zamani ilikuwa baa, kama baa unafika unakuta labda saa 10 au saa 9 ndio wanafungua. Lakini sasa hivi kuanzia saa 12, saa 10 mpaka wengine hawafungi tena kabisa sasa hivi. Imekuwa ni kama vurugu, ndio wanaume wanaishia huko. Ndio maana wanaume unakuta mama anaamka asubuhi, anafagia mifugo kila kitu, anaenda shamba, akirudi jioni andae chakula, baba akija, si licho umepika umetoa wapi? Sitaki na hajaleta kitu nyumbani. Kwa hiyo hizi pombe ndio zinasababisha wanaume tunakosa sauti. Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana mjumbe, tunashukuru kwa mawazo yako mazuri. Tumekumbushwa tena ulevi ni sababu mojawapo inayopelekea wanaume kukosa sauti, na ombi limeenda kwa serikali kuweza kutimiza wajibu wake, hasa kuangalia maeneo ya vileo ni muda gani yanatakiwa yawe wazi, na si tu kuangalia vile vile na kusimamia kwamba vinakuwa sehemu sahihi na kwa muda sahihi, kuepusha kufanya matumizi ya vileo muda ambao ni wa kazi. Mjumbe mmoja wa mwisho basi, karibu karibu kwenye jukwaa letu kwa ajili ya mchango wako. Baada ya hapo basi tutawaalika kina mama kwa ajili ya mada yao. Asante, karibu baba.
Basi nimshukuru sana mwongoza mdahalo kwa kuweza kunipa nafasi ya kuweza kuchangia. Pia niwashukuru watoa mada wakuu kwa mada yao nzuri kwa habari ya sauti ya mwanaume. Mimi niseme kama ninavyofahamu, na sipendi kukiri kwamba sauti ya mwanaume haipo. Mimi nasema sauti ya mwanaume ipo kwa sababu ni kusudi la Mungu kwamba mwanaume awe na sauti na awe kichwa katika familia. Kwa hiyo sauti ya mwanaume ipo, na sababu ambazo zinapelekea kuonekana basi sauti ya mwanaume ambayo inakosekana ikiwemo ya uchumi mzuri ambao labda wanawake ambao inasemekana wamebarikiwa kwa sasa. Asilimia kubwa naweza kusema ya mafanikio makubwa ambayo wakina mama walioko nayo leo yametokana na wanaume. Yaani hakuna mwanamke ambaye anaweza kusema ana uchumi mzuri hata wa kibiashara ambaye chanzo chake ni yeye peke yake. Mwanzilishi wa kwanza wa uchumi wa mwanamke ni mwanaume. Lakini baada ya sasa wakina mama kufanikiwa na kupata uchumi mzuri, wakamtelekeza mwanaume na kuanza kumuona labda hafai.
Kwa hiyo kunachotaka kusema ni kwamba kama mwanamke angeweza kufahamu kwamba chanzo cha uchumi wake ambao leo anaweza kumtambia mwanaume ni mwanaume huyo, wangeweza kushirikiana kwa pamoja sasa kuweza kumrudisha mwanaume huyo kwenye nafasi ambayo pengine amefanikiwa mwanamke kutokana na mwanaume huyo, ili basi mwisho wa siku waweze kwenda pamoja. Lakini sasa kwa sababu mwanamke labda sijui nitumie lugha gani, lakini inawezekana kukawa kuna kama ubinafsi ndani yake kwamba baada ya mwanaume kumwezesha akamsahau mwanaume na kumuona kwamba labda hana akili na vitu vingine kwa namna hiyo. Lakini jambo lingine ambalo limesemekana ni la uchumi wa wanaume kuyumba pia, pamoja na mambo mengi yaliyotajwa, ni pamoja na maana kuna wanawake wengine ambao inasemekana leo pia wana uchumi mzuri, lakini unakuta nyuma ya mwanamke huyo ambao pengine anaishi kama single mother na kadhalika, kuna mwanaume labda pengine hata ni mume wa mtu ambaye anamwezesha kuweza kupata uchumi aliokuwa nao, lakini anajifanya kwamba ana nguvu, lakini kuna mtu amejificha nyuma yake ambaye haonekani. Kwa hiyo niseme kwamba wanaume wakiweza kutambua nafasi yao sawasawa na wanawake wakaweza kulipa fadhila ambazo mwanaume aliziwekeza kwao, basi uchumi wa mwanaume utarudi na mwanamke utasimama, na mwisho kutakuwa na familia imara ambayo Mungu alikusudia. Amen. Mchango wangu ni huo.
Asante sana mjumbe. Basi tungeweza kufahamu jina lako?
Asante. Mimi kwa majina yangu naitwa Amani Sofari Mfinanga, ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanaume Usharika wa Uchira, lakini ni katibu wa jimbo wa Umoja wa Wanaume.
Asante sana ndugu Mfinanga kwa mchango wako mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tatizo sauti ni ndogo. Wanaume ni wakati wa kuongeza sauti. Wajumbe tunawashukuru sana kwa mchango wenu. Mungu awabariki sana.
Nashukuru.
Asante. Basi kina mama karibuni sasa, uwanja ni wenu.
Nashukuru sana.
Basi tunaendelea na mada yetu, na kikubwa tulikuwa tunazungumza juu ya sauti ya mwanaume. Je, mwanaume kwa sasa ana sauti? Kama hana sauti, imekwenda wapi? Tatizo ni nini? Na tumepata mchango kutoka kwa kina baba wakizungumza kwa kina nini sababu za mwanaume kutokuwa na sauti, au hata kama ana sauti ni ya kiwango gani. Na sasa tunajaribu kuangalia mchango wa wanawake, nafasi ya mwanamke kuhakikisha kwamba mwanaume anakuwa na sauti. Je, nafasi ya mwanamke ni ipi? Hapa nina wajumbe wawili. Ninaye ndugu hapa karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Unaitwa nani na unatokea ushirika gani?
Kwa majina anaitwa Delneva Rodrick Mariki, ni mwenyekiti idara ya wanawake na malezi usharika wa Nganyeni, pia ni mzee wa kanisa.
Asante. Tunaye mjumbe mwingine karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Dorcas Godwin Moshi, ni mwenyekiti kitengo cha diakonia katika usharika wa Himo.
Asante. Tuanze na mjumbe kutoka pale Nganyeni. Nafasi ya mwanamke ni ipi kuhakikisha kwamba mwanaume anakuwa na sauti?
Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli mwanamke kama mwanamke anatakiwa pale nyumbani anakoishi, anaishi na mume. Kama walivyotangulia wa baba kwamba mwanaume ana sauti, mimi nakubaliana nao kabisa, mwanaume ana sauti. Ni pale tu mwanaume anaposhindwa kufanya majukumu yake, akiingia kwenye ulevi, ile sauti inapungua. Lakini wewe mama kama mama, ile sauti ya mwanaume inatakiwa iheshimiwe pale nyumbani. Hata kama hana kitu, mwanaume asimame kama mwanaume. Mwanaume ni kichwa pale nyumbani. Lakini kama akilegea, ndio maana unakuta mama anafanyaje? Mama anapanda juu. Lakini kama baba akisimama kwenye ile nafasi yake, mimi kama mwanamke lazima umheshimu. Pamoja na hayo basi turudi, baba hana kitu. Sisi wanawake tunakimbia kimbia sana, lakini kama baba hana kitu, usikubali baba aonekane kwamba hana kitu. Mali pengine tunasema hivi, hata kama ni mtoto amerudishwa shule, mama unaweza kaongea na baba hapo ndani ukamwambia kweli John amerudishwa shule, lakini ili sauti ya baba isikike pale nyumbani, mama anaingia ndani anampa baba hela, kuna hela hii nimefanya kidogo, hebu mpe huyu mtoto, ili mtoto naye aweze kumfanyaje, kumheshimu baba. Lakini pale mama tunapochukua nafasi ambayo sio yetu ya kusimama pale nyumbani tukawa kichwa, kwa kweli hata Mungu apendezwi na hilo.
Asante mjumbe. Naomba kuuliza swali moja. Kuna madhara yoyote ya baba kutokuwa na sauti?
Kuna madhara, ndio
Karibu.
madhara yapo. Kwanza pale nyumbani upendo hamna. Baba asipokuwa na sauti pale nyumbani upendo hamna. Kuna hata watoto hawezi kumheshimu. Lakini baba akisimama kama baba, sauti ikiwepo ya baba, watoto wanamheshimu.
Sauti. Mwanamke ana nafasi gani ili kumweka mwanaume kwenye nafasi yake? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwanamke anaweza akamrudisha mume wake kama wanaume walivyosema kwamba wanaume wengi wakipata hela wanaenda kwenye ulevi. Ni nini kinapelekea wale wanaume kwenda kwenye ulevi? Wanaume wanaenda kwenye ulevi kwa sababu wanaona kama vile hawaheshimiwi pale nyumbani, hawana heshima kabisa pale nyumbani. Nichukulie mfano aliyekuwa waziri mkuu Uganda, alikuwa ni mwanamke. Alisema pamoja na kwamba ana cheo kikubwa, lakini akirudi nyumbani koti la uwaziri mkuu analiweka nyuma ya mlango, anabaki kuwa mama katika familia na anamheshimu mume wake pamoja na kwamba yeye ana cheo kupita mume wake. Sasa nini kifanyike? Wanawake warudi magotini, wamuombe Mungu kile kiburi cha pesa walichokipata, kwa sababu kinachofanya kuwadharau wanaume ni kiburi cha pesa. Wanawake wamekuwa na kiburi cha ajabu. Ukimwambia kitu anakuambia hapana, hao wanaume we huwajui. Hakuna mwanaume asiyefahamika. Wanaume wote wanaweza kila kitu, lakini dharau iliyopitiliza kipimo ndio inafanya wanaume wanafanya nini? Wanakosa sauti. Kwa hiyo akina mama tunahitaji kurudi magotini, tumuombe Mungu atusamee, kwa sababu kwa dharau ile tunaona jinsi ambavyo Mungu anavuna wanaume. Sasa si tumejidai kwamba tunaweza kila kitu, kila kitu kiambacho tunasema wanawake hata tusipowezeshwa tunaweza. Sio kweli, sio kweli kabisa. Angalia, nitulie tu mfano, labda mtu amegongwa hapo barabarani akatawanyika, mtu wa kwanza kumkusanya ni mwanaume. Mwanamke atakimbia kwanza, lakini wanaume wataenda, watajitahidi, watatoa kanga nini, watamfunika. Lakini hata kwenye kuchimba makaburi, wanaume ndio wanachimba makaburi kuzika watoto wetu au ndugu zetu, jamaa na hata marafiki. Sasa hivi vijana wetu wengi wameingia kwenye ulevi kwa sababu wameona wameachwa. Mtoto wa kike akaonekana kwamba ndio sahihi. Lakini tujiulize, hawa watoto wa kike wanakuja kuolewa na nani? Nani anakuja kuoa hawa watoto wa kike ambao tumeona kwamba wao ndio sahihi, wapewe kila kitu? Yani kila kitu kinachotoka mtoto wa kike, mtoto wa kike sawa, amepewa huyo mtoto wa kike. Huyu mtoto wa kike anakuja kuolewa na nani? Huyu mtoto wa kiume sasa hivi tunalalamika na wachungaji wanasema jamani, hakuna watoto wa kubatiza. Wanabatizwa kutoka wapi wakati watoto wa kike tumewaweka mbele tukawacha wale wa kiume? Tunahitaji sana kuingia kwenye toba. Tunahitaji sana wakina mama tuingie kwenye toba, tumsihi Mungu atusamehe. Tumekosea sana, tukaona kama vile wanaume hawana faida nyumbani kwetu, lakini wanaume wana sauti kubwa sana nyumbani. Na kama alivyosema mwenzangu, hata kama umeenda mahali ukapata kitu, usimsahau mume wako, mpe ili aendelee kukuheshimu na wewe utaendelea kumheshimu. Akiamka asubuhi msalimie, hata kama hana msalimie, kwa sababu ulipompenda mlikuwa hamna kitu wote. Haina maana wewe sasa hivi kwa yule mwanamke umepata ndio uone kwamba yule mwanaume hana sauti. La hasha. Tuwaheshimu sana waume zetu, tuwaheshimu na tuwaheshimu watoto wa kiume. Na kuna hiki kilichotokea cha sasa hivi, wasichana kuvalishwa pete, mwanaume anapiga magoti. Sio sahihi hata kidogo, kwamba yule mwanaume anapopiga magoti anampa yule msichana mamlaka, yeye akae juu. Hakuna kitu kama hicho. Mwanamke anatakiwa apige magoti ndio avalishwe pete, lakini kuonyesha sasa hivi tunajidai tunaenda na wakati, wanaume wanapiga magoti, kumbe ndio tunafifisha wanaume zaidi. Asante.
Asante mama, tunashukuru mama kwa mchango mzuri, na tumekumbushwa kwamba nafasi ya mwanamke kumrudisha baba kwenye sauti mojawapo ni kuacha kiburi na kutubu, kwa sababu kiburi nacho ni dhambi. Naomba nipate mchango wa mama. Mama yeyote tafadhali, karibu sana kwenye jukwaa letu tuweze kupata mchango kutoka kwenu. Ni nini nafasi ya mwanamke sasa kuhakikisha kwamba mwanaume anapata sauti? Asante, tungetamani kupata jina lako kamili. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mama Mchungaji George Mamuya. Niombe nitasema kidogo tu, maanake najua mengi yameshazungumzwa toka ibada ya kwanza. Lakini tukiangalia katika ile tunasema ni Mungu, alafu anafuata mwanaume, alafu anafuata mwanamke. Kwa maana ya kwamba mwanaume una nafasi kubwa sana, na ndio maana hata Mungu tunaona toka wakati anaumba dunia alikuwa akizungumza na Adamu, tunaona Musa alikuwa anazungumza na Adamu na Mungu, na kuna maelekezo ambayo alikuwa Anapewa direct na Mungu. Ninachotaka kukisema ni nini? Tutasema sawa, mwanaume arudi kwenye nafasi na nini, lakini pia ni muhimu, au nafikiri kwa wanaume zaidi ni lazima mtengeneze mahusiano yenu na Mungu, yaani mrudi kwenye ile nafasi kwamba tutatafuta pesa, tutapambana, tutafanya kazi, lakini bila kutengeneza mahusiano yenu nyie wanaume mkakaa karibu na Mungu, hakuna kitu ambacho kinaweza kwenda sawa. Kwa hiyo pia lazima wanaume mrudi, na ndio maana hata leo hii tunaona kanisani wanaokuja wengi zaidi ni wamama kuliko wa baba. Vijana wa kiume wengi tutawakuta wako kule mtaani, wako kwenye vijiwe kule vya bodaboda, wanapiga storini, hawaoni ule umuhimu wa kuja kanisani. Kwa nini? Kwa sababu wanapomtazama baba pale nyumbani, baba mwenyewe haji wapi? Haji kanisani. Kwa mimi nafikiri pia wanaume ni lazima turudi magotini kutafuta au kurudisha ule uhusiano wetu kwanza na Mungu, tukae vizuri. Tukiweza kupokea ile maelekezo ambayo tunapewa na Mungu, lazima tutaweza kusimama kwenye nafasi zetu vizuri, ili pia tuwe mfano kwa wale watoto. Kwa hiyo la kwangu mimi nafikiri au nimeona niseme tu hilo kwamba ni lazima pia wababa tutafute kurudi kwenye nafasi zetu, kwamba Mungu ametupa nafasi, baada ya yeye anafuata mwanaume. Kwa sababu tumeamua kuiacha ile nafasi tukamwachia shetani, sasa akaingia pale. Na ndio maana kama kuna vita kubwa ambayo sasa hivi ipo ni kati ya wanaume. Angalia, wengi wanaoingia kwenye ulevi ni wanaume. Ukitafuta wanaume sasa hivi huwaoni, shetani amewabana kwa namna ambavyo ameweza kuwabana. Ndio maana wengi unakuta ni mashoga, wanaume wameingia kwenye ushoga, vijana wengi sasa hivi wanataka kulelewa, wako huko. Kwa nini? Kwa sababu shetani amejua kuwabana, kwa sababu pia wababa mmejisahau, amuombi. Kwa hiyo pia niombe mimi nichangie kwa upande huo kwamba pia wababa, hebu turudi kwenye nafasi zetu, tuombe. Na kuomba huku kunaanzia pale nyumbani. Ni wababa wangapi ambao huwa wanakaa na watoto pale nyumbani wanaomba? Mara nyingi ni mama na watoto, baba yeye hayupo, au akiwepo atakaa chumbani, atajifungia mahali pengine, haonekani. Kwa hata mtoto pale anapokuwa haoni, mbona huyu baba hatumuone akiwa anaomba. Kwa hata mtoto wa kiume anajua wababa huwa atufanye nini? Atuombi. Kuomba ni kazi ya nani? Ya mama. Lakini nafikiri pia ili tuweze kurudi kwenye nafasi zetu wa baba, au muweze kurudi kwenye nafasi yenu, ni lazima pia kutengeneza mahusiano yenu na Mungu yaweze kukaa vizuri. Hapo ndiko tunaweza tukatembea vizuri. Lakini tutasema tutatafuta pesa, tutafanya hivi, bila kuwa vizuri na Mungu hatuwezi kukaa salama. Asante.
Asante mjumbe, kabla hujaondoka, baba ameshajitenga na Mungu, hana mahusiano na Mungu tena. Baba ameshakuwa mlevi, baba haombi na watoto, hana muda na familia. Nafasi yako kama mama kumrudisha ni ipi?
Okay, kama mama, jukumu la kwanza, mama ni mlinzi na mama anapaswa kuomba kwa ajili ya familia, kwa maana ya kumwombea mume, lakini pia kuwaombea watoto. Katika kuomba huko pia ni pamoja na kuendelea kumshauri mume kwamba aitambue nafasi yake, lakini pia aweze kufahamu nafasi yake, ili pia wale watoto wajue kwamba wanamtazama baba kama kiongozi na baba kama mfano mwema kwa familia yake.
Asante sana mjumbe, Mungu akubariki. Basi wamama tumekumbushwa tena tuna nafasi mbili. Nafasi ya kwanza kumwombea mumeo, nafasi ya pili kumshauri mwanaume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuna mjumbe mwingine wa mwisho pale. Karibu mama kwenye jukwaa letu kwa dakika hizo chache tuweze kuhitimisha mdahalo wetu. Karibu mjumbe, tutambia jina lako ni nani, alafu utuambie nafasi ya mwanamke kurejesha sauti ya mwanaume ni ipi. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Judith Mamkwe. Nimetokea usharika wa Nganyeni, ni katibu. Mimi kidogo nitakuwa tofauti kwa sababu mengi sana yameshazungumzwa toka asubuhi. Mimi nitajikita nafasi ya mwanamke katika kumsaidia mwanaume. Ninarudi kwenye swala la malezi. Mimi kama mama, huyu mwanaume tunayemzungumzia hatokei tu mwanaume, anaanzia kwenye utoto. Kama mama, mtoto anapozaliwa, anapoanza ule udogo, sisi, mimi kama mama, ninachopaswa kufanya ni kumshauri yule mtoto na kumsaidia yule mtoto afahamu hofu ya Mungu. Kivipi? Tumekuwa tunatoka tunaenda kanisani, nyuma tunawaacha watoto, hatuwashawishi, yani kuwaita waende wakasikilize neno la Mungu. Tunapowaacha wasiende kanisani, kule ndo adui anapoanza kupanda matatizo. Huyu mwanaume tunayemwangalia leo anaanzia utoto kwenye malezi. Kama atalelewa huku chini vizuri, ninaamini kabisa kesho atakuja kuwa baba mwema, atakuja kuwa baba mzuri. Mfano hata vijana wetu sisi wa baba tunahudhuria kwenye mazishi, Tunawaacha vijana nyumbani au tunamwacha mtoto anapokuwa hata akifika kidato cha pili, una uwezo wa kumshauri, hata akifika darasa la saba una uwezo wa kumshauri aende jirani, kuna msiba leo na kesho. Wewe unazeeka, ukitoweka duniani, yule mtoto atajua kwamba kumbe unatakiwa kwenda kwa jirani kwenye kuhani msiba, kumbe namuona baba. Au wewe siku nyingine unaweza ukachukua hata hela ukampa ukamwambia, hebu nenda kanitolee mchango pale. Yule mtoto unamjenga kwamba aha, kumbe kuna kuizunguka jamii. Kumbe baba anapoenda tu kule msibani sio kwamba tu anaenda kutoa nini mchango, sio kwamba tu anaenda kwa mdomo kutoa pole. Kwa yule mtoto ni mdogo anasoma, lakini anajijenga kwamba kumbe kuna kwenda msibani, kukitokea msiba natakiwa na mimi niende, natakiwa na mimi nifanye nini, nichangie kule, labda kumbe inatakiwa kuchangiwa mchango, sio kwenda tu. Kwa hiyo ina maana sisi tunapozungumzia baba tunatakiwa tuzungumzie mtoto kwanza. Yule mtoto alelewe kwenye mazingira mazuri, mazingira ya ibada, aipende ibada, aanze kujenga hofu ya Mungu peke yake akiwa mdogo. Anapoendelea kukua utaanza kumuona. Kwa hiyo na sisi tujenge tabia kwanza ya kuanza kuwajenga hawa wadogo tunaowakuza huku chini, ili kesho tupate baba mwema, kwa sababu huyo baba hatokei tu kuwa baba, lazima huku chini aliandaliwa kama mtoto mdogo, akalelewa vizuri. Na ninakumbuka zamani tulikuwa tunasema mtoto wa kike anaambiwa afanye kazi, aoshe vyombo, adeki, afue, wa kiume anaambiwa asome. Ikatokea mabadiliko, tukaanza kusema mtoto wa kike apewe kipaumbele, mtoto wa kike apewe haki. Yakatokea mabadiliko mengine, wakawa wanasema siku ya wanawake duniani. Kuna haja ya kuwajengea uwezo, na sasa hivi tusichague mtoto wa kike wala wa angalia wakuu wa mkoa, wakuu wa wilaya, sio kwamba ninawasema, lakini mtoto wa kike akienda mbele sana akipata elimu, uwezo wa kuolewa ni mdogo, lakini lazima atahitaji mwanaume ndani ya nyumba yake. Amejenga, ana magari, ana pesa, haitoshi, hakuna sauti ya baba ndani. Yule mtoto amesoma, ndio amepata kazi, amepata maendeleo, na huku anakoendelea kwenye vidato, anapoendelea kusoma, anaenda mara anaenda kusomea Afrika Kusini, mara degree, mara masters, anarudi. Ndio mwanaume aliyeishia diploma hawezi kumuoa. Kwa hiyo anaona kwamba ni lazima nipate diploma kama mimi ndo tutaendana.
Asante.
Kwa hiyo yule wa degree anaachwa pale. Matokeo yake anakuwa amebaki na pesa, amebaki na elimu, hakuna faida. Cha msingi sisi wazazi tuanze kuwalea hawa watoto wakiwa wadogo. Niombe tusiende kanisani tukawaacha ndani wamelala. Umeamka, amka naye. Amekaa kanisani akupe sababu. Kuwa mkali, aende kanisani apate hofu ya Mungu. Mfundishe kila kitu ambacho wewe unakifanya. Chochote kile ambacho unakifanya, hata siku nyingine mwambie nakupa hii nauli, nenda kanisaidie kumuona mama fulani pale hospitali amelazwa, au baba fulani pale hospitali amelazwa, chukua hii nauli ya kwenda na kurudi, mpelekee hichi chakula. Si kuna kitu anajenga pale. Kwa anaendelea kujenga, kujiimarisha yeye mwenyewe. Mwisho siku unajikuta unapata mwanaume aliyo bora. Sasa haya matatizo tunayoongelea leo hayatakuwepo tena.
Asante mjumbe.
Huo ndo mtazamo wangu.
Tunakushukuru sana mjumbe kwa mchango wako mzuri.